Maisha na Afya wiki hii. Magonjwa yaliyopuuzwa yanaleta shida kwa watu wengi Afrika. Nini kifanyike? Saratani za aina mbalimbali zinaendelea kuwa tatizo kwa watu wengi duniani na Afrika kwa ujumla. Teknolojia itatusaidiaje? Natumai umekuwa na wiki njema na yenye amani, huku tukiendelea kuwaombea wenzetu waliopata matatizo ya tetemeko huko nchini Uturuki pamoja na Syria. Mwenyezi Mungu awape amani na afya njema. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi na hivi sasa unatazama Maisha na Afya ya VOA Swahili. Wiki hii basi tunaangazia magonjwa yaliyopuuzwa. Inaelezwa kwamba magonjwa haya yaliyopuuzwa yanasababisha mzigo mkubwa sana wa kiafya kwa watu maskini zaidi duniani. Mazingira ya magonjwa haya yameenea zaidi katika hali ya hewa ya kitropiki, hasa katika maeneo yenye maji ya kunywa yasiyo salama, usafi duni, makazi yasiyo salama na upatikanaji mdogo au pengine hakuna huduma za afya. Ni kwa mujibu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Vinasaba vya Binadamu nchini Marekani. Kila mwaka inaelezwa kwamba watu bilioni 1.7 huathiriwa na magonjwa haya. Husababisha mateso makubwa sana, unyanyapaa, ulemavu na wakati mwingine kifo. Ugonjwa wa minyoo unaojulikana kama Guinea worm kwa mfano unatokana na maji, wakati ambapo ugonjwa wa malale unaambukizwa na tsetse fly. Ili kufahamu zaidi nchi katika bara la Afrika zinavyofanya kutokomeza aina ya magonjwa haya, fuatilia ripoti hii ambayo inasomwa sasa na Abdushakur Aboud.
Maambukizo ya ugonjwa kutokana na minyoo aina ya Guinea worms yalikuwa kwa milioni ikitokea katikati ya miaka 1980, lakini kufikia mwaka 2021 ni watu 15 peke yake walioripotiwa kuambukizwa, na mwaka 2022 jumla ya watu 13.
Which does not sound like a big reduction.
Haionekani kama vimepungua kwa idadi kubwa, lakini unaposhughulika na idadi ndogo sana katika maeneo ya mbali, tunachukulia kama hatua kubwa kusonga mbele.
Very small numbers in very remote areas. We take it as a huge step forward.
Adam Weiss ni mkurugenzi wa kituo cha Carter Center ambacho kina mradi unaoshughulikia kutokomeza ugonjwa unaosababishwa na Guinea worms. Wakati taasisi yake ilipoanzishwa na rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter na mkewe Rosalynn, ilianza kuongoza juhudi za kuondoa ugonjwa unaotokana na minyoo aina ya Guinea worms mwaka 1986. Vimelea hivyo vilikuwepo katika nchi 20. Mwaka 2022 ni nchi 4 peke yake ziliripotiwa na watu kupatikana na maambukizo kutokana na minyoo hiyo.
We had 6 human cases in Chad, 5 human cases in South Sudan, and 1 in Ethiopia, and 1 in the Central African Republic on the southern border with Chad.
Tulikuwa na visa 6 vya binadamu nchini Chad, visa 5 vya binadamu Sudani Kusini na kimoja Ethiopia na kisa kimoja huko Jamhuri ya Afrika ya Kati kwenye mpaka na Chad.
It's both
Ni habari njema na wakati huo huo sio habari njema sana.
Dr. Zerihun Tadesse Gebreselassie ni mwakilishi mwandamizi wa kituo cha Carter Center nchini Ethiopia ambacho kiko mbioni kutokomeza kabisa ugonjwa unaosababishwa na Guinea worm.
We are doing surveillance by moving from house to house in each and every village, which have been historically reporting cases.
Tunafanya ufuatiliaji wa kwenda nyumba kwa nyumba katika kila kijiji ambacho kihistoria kimekuwa kikiripoti kesi. Kwa hivyo tulipata mtu mmoja pekee na tulimpata kabla ya uthibitisho wake kwenye kliniki, ambayo inamaanisha tulishuku kuwa hii inaweza kuwa kesi ya minyoo aina ya Guinea.
So we found only one person, and we found him before its clinical.
Tulimweka katika chumba kinachoitwa kituo cha kudhibiti.
Kituo cha Carter Center pia hutoa vivutio vya kifedha kwa watu wanaoripoti uwezekano wowote wa kuwepo maambukizo yanayotokana na minyoo aina ya Guinea worm, kwamba pamoja na mpango wa kuelimisha watu juu ya umuhimu wa maji safi ya kunywa pamoja na kuendelea na juhudi za kufuatilia vimelea, inasukuma maendeleo katika njia za kutokomeza kabisa ugonjwa huo.
We have to get rid of all the cases.
Tunapaswa kuondoa kesi zote katika kipindi cha miaka 3 mfululizo.
Moja ya vizuizi vikubwa ni kutangaza kwa ulimwengu hauna tena ugonjwa unaotokana na minyoo ya Guinea worm, na ilikuwa imegunduliwa katika wanyama wa nyumbani na wanyamapori.
It was a punch to the gut back in 2012 when we first started seeing infections.
Lilikuwa jambo gumu hapo nyuma mwaka 2012 tulipoanza kuona maambukizi.
Lakini baada ya miaka mingi ya kuongezeka idadi kubwa ya mbwa na paka katika maeneo ya vijiji ambao walibeba vimelea hivyo, mwaka 2022 ilionyesha matokeo ya kutia moyo.
The last several years, we went from several thousand animal infections to this year being just over 600 animal infections in the world.
Miaka kadhaa iliyopita tulikuwa kwenye maambukizi ya wanyama elfu kadhaa hadi mwaka huu tulikuwa na zaidi ya maambukizi 600 ya wanyama duniani.
Lakini idadi inayostaajabisha katika juhudi za kutokomeza watu wanaopata ugonjwa huu hivi sasa ni sufuri kwa maambukizi ya binadamu na wanyama.
We have to get rid of it from all hosts in order to prevent
Tunapaswa kufanya juhudi zaidi katika kusitisha maambukizi ya aina yoyote ile.
We are like in the last mile.
Tuko katika hatua ya mwisho ambayo ni ngumu zaidi.
Ikiwa juhudi hizo zitafanikiwa, minyoo aina ya Guinea worm itakuwa ni ugonjwa wa pili pekee kutokomezwa duniani, lakini ni wa kwanza kupitia kinga, kwani hakuna dawa ya kutibu maambukizo na hakuna chanjo ya kuzuia maambukizo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Unatazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. Katika mwendelezo wa kujua namna magonjwa haya yanavyosambaa miongoni mwa jamii ikiwemo tiba yake, nimezungumza na Dr. Elisha Osati kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, Tanzania. Dr. Osati, je, magonjwa haya ambayo yanajulikana kama magonjwa yaliyopuuzwa duniani yanatibiwa vipi?
Nashukuru. Magonjwa ambayo yanasikia ya upuuzi yako mengi, yako mengi duniani, lakini hata hapa kwetu Tanzania, Afrika, Tanzania tunayo mengi. Na tunaangalia sana matatu makubwa ambayo, I mean matano, magonjwa matano makubwa ambayo tunajua kuna onchocerciasis ambayo inaathiri macho, trachoma ambayo tunajua inaathiri pia macho na iko common sana maeneo kati ya Tanzania. Tunajua kama matende na mabusha, lakini pia na minyoo mbalimbali ya tumbo ambayo tunaijua pia. Matibabu yake yanatofautiana kulingana na aina ugonjwa ambao unao. Kwa mfano, magonjwa mengi haya mengi yanasababishwa na minyoo, lakini kuna mengine ambayo yanasababishwa na bakteria.
Na kampeni hizi mnazozifanya, mnakwenda mlango kwa mlango kuhamasisha jamii ama ni kampeni ambazo zinafanyika kupitia vyombo mbalimbali vya habari, makundi ya kijamii na vitu vinavyohusiana na hivyo?
Hizi kampeni zinakuwa kubwa sana, ina involve watu wengi na ina involve jamii kiujumla, ina involve inajumuisha pia watendaji wa mitaa na vijiji na vitongoji kuweza kushiriki pamoja kwenda nyumba kwa nyumba kugawa dawa, lakini pia kupitia kwenye vyombo vya habari, lakini pia wataalamu wa sekta ya afya kwa mfano kwenda vijijini na kuweza kufanya camp kubwa kwa ajili ya kufanya upasuaji wale wagonjwa ambao kwa mfano wana mabusha. Ukienda maeneo ya pwani kuna magonjwa ya mabusha mengi. Kwa hiyo kuna kampeni hizo za kwenda kwa ajili ya kusaidia kufanya hizo operation mbalimbali na kuweza kusaidia wananchi. Lakini ni kampeni ambayo iko chini ya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wake mbalimbali wakiwepo wanataaluma.
Na iwapo mwanamke mjamzito ambaye ana mojawapo ya magonjwa yaliyopuuzwa, kwa mfano ugonjwa unaojulikana kama yaws ambao unagusa ngozi pamoja na kuathiri mifupa, hali kadhalika ugonjwa wa trakoma, je, kuna uwezekano kwamba mtoto ambaye hajazaliwa akaupata ugonjwa huo?
Kwa kawaida mtoto, kwa mfano haya magonjwa tunasema hayawezi kuambukiza kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, mtoto akiwa bado hajazaliwa. Lakini mtoto akishazaliwa magonjwa haya yanaweza yakasambaa kutoka kwa mtoto kwenda kwa mama au kwa mama kwenda kwa mtoto au mtoto mwingine kwenda kwa mtoto mwingine, kwa sababu trachoma kwa mfano ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria, lakini huyu bakteria anakuwa ndani ya aina fulani ya mbu. Sasa yule mbu anazaliana kwenye mazingira, kama kuna vinyesi kwenye mazingira anaweza kwenda kwa mtu. Kwa kama ikitokea mtoto anayo, basi inaweza kasafiri kutoka kwa mtoto au kwenye mikono yake ikaenda kwa mama au kwa mtoto mwingine. Lakini kwa mtoto ambaye hajazaliwa, ushahidi wa kitafiti haujaonyesha kwamba trachoma inaweza kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Licha ya kuongezeka kwa matukio na viwango vya vifo barani Afrika, saratani imepewa kipaumbele cha chini katika sekta ya utafiti na katika huduma za afya. Asilimia 57 ya visa vyote vipya vya saratani duniani kote hutokea katika nchi za kipato cha chini, zikichochewa na ukosefu wa ufahamu, ukosefu wa mikakati ya kuzuia na kuongezeka kwa matarajio ya maisha. Mwandishi wetu Hubbah Abdi akiwa Nairobi, Kenya, anasimulia ripoti hii.
Saratani ni mzigo unaoongezeka wa kiafya katika bara la Afrika, huku viwango vya juu vya saratani ya tezi dume, matiti na shingo ya kizazi ikizidi kuongoza. Kwa mujibu wa Daktari Ahmed Ouma, mkurugenzi wa Africa CDC, kama bara la Afrika litawekeza katika kukabili janga la saratani, basi huenda vifo milioni na nusu vikashuhudiwa kila kukicha.
Tukiangalia Afrika, watu kama milioni 2 huwa wanapata saratani ya aina moja ama nyingine. Kati ya hawa milioni 2, kama 700,000 hufa kila mwaka sababu ya saratani. Na tukiangalia siku za usoni, kama hatutafanya mikakati mizuri ya kuzuia saratani na kutibu saratani mapema, tutaona hizi namba zitaongezeka kwa kiwango kikubwa sana.
Kulingana na takwimu iliyotolewa na Taasisi ya Kitaifa ya Saratani ya Kenya, wawili kati ya watu watatu wanaopatikana na saratani watakufa, kwani asilimia 70 ya vifo vya saratani hugunduliwa katika hatua za mwisho wakati tiba haiwezekani. Lakini je, ipi mikakati itakayosaidia bara la Afrika katika kudhibiti ugonjwa wa saratani?
Leo Afrika ukiangalia vifaa, madawa ambayo tunatumia kwenye kudhibiti saratani zote zinatoka nje. Serikali za nchi za Kiafrika na private sector hapa Afrika lazima waanze kutengeneza hivi vifaa hapa Afrika. Huu ni mwito ambao tumetoa sisi kama Africa CDC kwenye New Public Health Order tunasema.
Kwa wahudumu wa afya wanaohudumia wagonjwa wa saratani, bado wana maarifa finyu kuhusu ugonjwa wa saratani.
Kama mhuduma wa afya, wakinipatia maarifa yenye inafaa, nitakuwa na at least na chenye ninajua nitapelekea community. Hii reflection wamenipatia hizo numbers, ningependa ziweze kufikia hata yule mtu hawezi aka access TV, mtu hawezi aka access internet, mtu mwenye hawezi akafikia radio, kwa sababu nitaenda pale na information yenye ninasoma kwa internet, sijaweza kupata hakikisho kama hiyo kitu ninaambia mtu ni ya ukweli au sio ya ukweli.
Licha ya ulimwengu kupiga hatua katika sekta ya teknolojia na hata elimu, bara la Afrika bado linakabiliwa na uhaba wa vifaa vya matibabu, rasilimali za utafiti na wataalamu wa magonjwa ya saratani.
Afrika kuna nchi 55 na kati ya hizi nchi 55 ni 15 peke yake ambazo wako na tiba ambazo zinakwenda mpaka kwenye jamii. 15 peke yake. Hii ni kumaanisha kama mtu yuko kwenye jamii na angelipenda kutibiwa, mpaka nchi nyingi mpaka aende kwenye capital city kama Nairobi vile.
Hata hivyo, serikali ya Marekani kupitia balozi wake nchini Kenya, Margaret Whitman, amesema nchi yake itaendelea kuunga mkono vita dhidi ya saratani kama ilivyofanya katika kupambana na HIV kwa miongo kadhaa.
We are similarly proud of our investment in and partnership with.
Tunajivunia katika uwekezaji na ushirikiano wetu na taasisi za kitaifa ya saratani ya Kenya. Tunafanya kazi pamoja ili kupunguza kiwango cha vifo vya saratani nchini Kenya, kuboresha utambuzi na matibabu ya saratani. Na kupitia haya kwa pamoja tumeongeza kwa kiasi kikubwa uelewa wetu wa mzigo wa saratani nchini Kenya.
Mapema wiki hii Kenya ilifanya kongamano la kwanza kuhusu saratani, madhumuni ikiwa ni kuangazia njia mpya za kukabili saratani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Maisha na Afya inakamilisha muda wake kwa wiki hii. Ni matarajio yangu kwamba umefaidika na masuala machache niliyokuelezea juu ya afya katika maisha yetu.
Unaweza kufuatilia zaidi ripoti hizi za afya katika mitandao ya kijamii ya VOA Swahili katika Facebook, Twitter na Instagram. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi kutoka VOA Swahili, Washington DC.